Yeye ameenda mbele kidogo, amejaribu na kuielezea, alafu ile roho ya utasa inaanza kutikisika. Unajua maombi enzi gani? Naweza nikasema kwamba ni kama risasi. Yes, ni kama risasi, unaingia kwenye mambo na ikoki makasti ni bunduki, tuseme ni bunduki. Si, sasa mtu amevaa tu silaha ya maombi peke yake. Sasa inategemea si ile sasa ni silaha ya maombi makasi. Sasa unataka upige roho ya umaskini kwenye ukoo na utasa iko pale. Sasa ile magazine unaigeuzia huku, navunja ile hapo, utapiga ile, unaomba sawa, unaomba ili umeangalizia kwingine, si unaelewa? Kwa hiyo nataka uwe na utaalamu katika maombi, kwa sababu inasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Kuna maombi tunasema napiga hii na kusanya mapepo yote ya kijiji hiki cha Nyang'ombe, na kusanya, halafu ninayakusanya haya mapepo, ninayafunga minyororo, nayafunga minyororo, nayafunga minyororo, halafu baada ya kuyafunga minyororo ninaanza kuyateremsha kwenye chumba cha giza yakae kule yote ya Nyang'ombe, halafu ninayafungia na kufuli yasubiri siku ya mwisho. Utalingana na vile aliomba. Ninapomoa, ninakata wakaka wapi? Sasa knowledge ni ya muhimu. Haleluya! Sasa nataka niseme mambo mawili ambayo yatakusaidia ili uweze kuyatumia haya mambo uliyofundishwa vizuri. Jambo la kwanza kabisa ambalo ninataka uelewe na uende nalo, ulifanyie kazi ili uweze kufaidika na mafundisho haya. Jambo la kwanza unatakiwa ujijue wewe ni nani, kwa sababu nimegundua kitu kimoja: umefundishwa sawa, ila haujajijua wewe ni nani, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1 mstari ule wa 5. Kijana, jijue kwanza wewe ni nani. Mwangalie jirani kwambia wewe ni nani? Dunia hii wewe ni nani? Dunia hii wewe ni nani? Kwa sababu lazima starting, unajua kuna mahali tunaitaga starting point. What is the starting point? Ehe, is a yes, origin point. Safi. Sasa ni mahali ambapo unaanzia. Maisha ya kijana yanaanza kwa kujitambua yeye ni nani. Mtu asiyejitambua yeye ni nani, huyu anaweza akafanya lolote, hawezi akapata matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza, kijana, hakikisha umejijua wewe ni nani. Hii tunaita personal skill. Is a personal skill. Kijana lazima uwe na personal skill, kujijua, ujuzi wa kujijua wewe ni nani. Hapa nani huyu mhubiri hapa alikuwa anasema hivi. Kwanza yeye alikuwa mwalimu mkuu Anderson. Anderson alikuwa mwalimu wa sekondari, mwalimu wa sekondari, kwa analipwa mshahara, na aliandika barua ya kujiuzuru. Anderson, sio kwamba eti alifukuzwa, barua ya husu.
Acha ujinga. Nafundisha pesa msikio. Sifundishi kuacha kazi. Kujijua wewe ni nani itakusaidia kijana kutembelea kwenye reli yako. Sasa hivi huyu angekuwa ni mwalimu, tusingekuwa na mkurugenzi, tusingekuwa na spika jimbo hili, kubwa za kuagiza tu njoo. Maana yake halafu inawezekana akawa na maisha magumu na mabaya, kwa sababu anatembelea kwenye kusudi ambalo sio la nani? La Mungu. Sasa hebu jiulize kama mimi nilivyohubiri hivi, alafu mnipe hivi, sio ningekuwa mtendaji wa kijiji. Unajua utendaji wa kijiji sio mbaya hivi, sio tayari, sikutakiwa kwa huko, sivyo? Ndio maana ningeanza kukutana na majanga kwenye ule utendaji, majanga, kukutana na majanga. Eti sasa majanga ni nini? Kumbe sio wa kule. Origin yangu niliumbwa ili nije niwe mhubiri, tena mhubiri wa vijana. Haleluya! Sasa Mungu anakasirika, anasema unafanyaje kazi ambayo sikukuumbia? Kijana, lazima ujielewe wewe ni nani. Libinti lisilojielewa lenyewe ni nani? Ni tukio. Yaani niliita ni kama sijui ni nini, halijijui. Binti anayejijua yeye ni nani, kwanza atajiheshimu. Binti asiyejijua yeye ni nani, si ni ashika mara litoboe hapa na hapa na hapa na huku na huku. Wewe sio malaya, achia hizo kazi malaya. Hizo pini za kwenye pua hizi na hizi hizi ni malaya, wazivae. Sasa unatoboa mpaka ulimi. Wewe una pesa msikini. Unajitambua wewe ni nani? Wewe unafaa wewe ni nani? Wewe unajijua wewe ni nani? Tunamuiga Wema Sepetu. Wewe sio Wema Sepetu. Wewe ni mama askofu wa kesho. Haleluya! Hey, mama askofu wa leo na kesho. Hayo mapinipini ya nini? Na hayo matakataka ya nini? Mama askofu, hayo matakataka ya nini?
Wewe na rasta wapi na wapi? CGM na rasta wapi na wapi? Mwangalie jirani yako hivi. You know yourself. You know yourself. Kwa sababu ndugu yangu, wewe kijana na panki za kumaliza humu nywele unabaki hapa. Wapi na wapi? Mwambie jirani yako mkurugenzi anatuaga. Haleluya. Ndugu yangu, kwa sababu ile panki inamaanishaje? Unajua akili zangu mjini zote hazimo, zipo hapa. Sasa wewe yani wapi na wapi? Ndugu yangu, ninafundisha personal skill. Lazima ujielewe, kwa sababu umehubiriwa, umeambiwa kwamba wewe ni mhubiri wa nini? Wa Injili. Mhubiri wa Injili na panki ya kishamba hiyo ya nini? Unajua, sikiliza, eti mtu anasema unajua Mungu anaangalia moyo, unajua Mungu anaangalia moyo, unajua Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Ngoja mimi nikwambie, ukipika pilau, naongea na wahubiri, ukipika pilau na nyama nzuri na matunda, halafu kwenye kutenga unatafuta sahani yenye mavi, huo wali utaula? Neno la Mungu ni zuri sawa, neno la Mungu ni tamu sawa, neno la Mungu lina nguvu sawa, limo ndani yako sawa. Aliyelibeba, anayelipeleka amenyoa snake style. Hiyo injili inaweza ikakubaliwa kwa haraka kweli? Itakubaliwa na wasela wenzio, matapeli wenzio, watu ambao wamekataa kuokoka, wako tayari kukusanyana tu ili kuweza tu kupeana tu kurukaruka. Paganism kabisa. Kwa sababu sikiliza, mimi nikwambie, kuna mambo ya shetani na mambo ya Mungu kabisa yanajulikana. Kwa mfano, unaenda kusuka, umeokoka, unaenda kusuka style ya snake, snake style, inyoka lime mchoro ile ya snake inyoka, wenzako wanasuka wana maana. Sio wenzako hawasuki tu kwa sababu wanasuka. Biblia inasema kwenye Ufunuo, anasema watu wa wapi, si watu wanaoyajua mafumbo ya nani? Ya shetani. Shetani ana mafumbo. Ndio maana kuna mafrimason wanatufumbia, anavaa lipete fulani hivi, anatufumbia kwamba kama sio nini, kumbe lina maana. Wenzako.